Karibuni darasani. Leo tuna curls knotless nzuri sana. Yes. Mimi ni Farida Othman. Rasta nayotumia ni Sensation Braids kutoka Darling Tanzania. Katika upande wa picha nitakuonyesha rasta ambayo nimetumia. Sawa. Na kama ambavyo mnaona nimechagua rangi ambayo ina match na nywele ya mteja wangu. Nikukumbushe, kabla sijaenda mbali, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Karibuni sana. Nitaanza kwa kusuka knotless kawaida, lakini pointi yangu kubwa kwa siku hii ya leo ikiwa ni jinsi gani ya kuweka mawimbi, hasa yale ambayo nimekuonyesha pale mwanzoni. Tumekuwa tukiwafundisha design nyingi sana, lakini kitu kikubwa ni kwamba huwa nawaambia Sensation Braids ni moja kati ya nywele ambayo inashika mawimbi mno, yani sio kawaida. Kwa hiyo kama utahitaji mawimbi ambayo yatakuwa ni marefu vizuri, make sure kwamba unapata rasta ambayo itakuwa ni long sensation. Zipo ndefu, zipo fupi, kwa wewe utachagua kulingana na uhitaji wa mteja wako. Lakini pia kama utahitaji rangi, zipo rangi za tofauti tofauti. Kuna namba 27, namba 30, namba nyeusi kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu. Kuna moja ya 900. Rangi zipo ni nyingi sana. Sawa. Gawa nywele yako katika sehemu tatu, alafu utaenda kuongezea rasta. Utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza tena rasta. Mara ya kwanza, umeona ninavyoibana nywele yangu? Mara ya kwanza, mara ya pili, utaongeza tena rasta mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo kama nywele yako ina uhitaji wa kuongeza rasta zaidi, unaweza kuongeza. Lakini kama unahitaji nywele ambayo itakuwa ni nyembamba tu ya wastani, pia it's okay. Lakini kwenye upande wa mawimbi nitakushauri usiweke nywele nyingi sana, kwa sababu nywele ikiwa kubwa kwenye kwenda kuitwist kidogo itakuwa ni changamoto. Lakini kitu kikubwa ni kwamba nazidi kuwakumbusha, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, na tunafundisha kusuka nywele aina zote. Hapo baada ya hapo mimi nitaifunga, nitachomoa tu nywele kidogo alafu nitafunga kama hivi. Naweza nikarudia mara mbili kwa ajili ya kuifanya nywele yangu iwe salama zaidi. Sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye chuo chetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kufanya facial, tunafundisha vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na saluni kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujifunza nasi kwa pamoja. Na kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo na ada yetu sisi ni kuanzia shilingi 300,000 kwa mtu ambaye anasoma makeup na kusuka. Kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000. Kama ulikosa darasa la mwezi uliopita, basi mwezi huu bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujiunga nasi. Namba zetu sisi ni hizo unazoona kwenye screen. Kuna wale ambao mnatamani kujoin magrupu yetu ya wasusi, utalipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hii ambayo unaona kwenye screen. Una swali na chochote, basi pia tunakaribisha sana. Kuna nywele ambayo unatamani kuijua kuisuka kwa wakati, yaani unaitamani kuijua kwa wakati huu ambao wewe unahitaji, it's okay, haina shida. Namba ni hii ambayo unaona kwenye screen. Tunaweza tukawasiliana, tukakubaliana, tukajua unahitaji nini na gharama yake. Hivyo tunaweza tukaweke mawimbi. Mimi niliwaambia leo nataka niwafundishe jinsi ya kuweka mawimbi. Alafu ni kitu gani natumia? Yes, okay, yeah. Yeah, inajua itakuwa ni surprise sana. Jamani, mnaona jamani? Anyway, usiwe na wasiwasi. So, nitachukua kifimbo changu kama hivi, alafu nitakwenda kuzungusha nywele yangu hivi. Yaani mawimbi yanatoka ni mazuri kama unavyoyaona. Nimeacha nywele kama tano hapo kwa ajili ya sample tu tuiziweke mawimbi zote. Alafu leo mara nyingi naambia kwenye upande wa kuweka maji, jamani, naomba tuwe makini tusiwaunguze wateja. Sawa? Nitaenda kuchukua maji yangu kwenye hita, nimechemsha vizuri hivi. Kisha nitaenda kumiminia hivi. Umeona? Kwa hiyo nikisha mimina vizuri, nitakwenda kuifungua. Nitaenda kuikanda vizuri ili maji yale yaondoke, natumia tu taulo alafu nitaifungua. Then finally nywele yangu ipo kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mawimbi na vitu vingi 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 mno. Lakini vitu gani ambavyo nitaendelea kukufaragulia, vitu gani ambavyo nitakuonyesha kwa urahisi, fuatilia hii YouTube channel ya Farida Othman. Mimi nakwambia yani hivyo, huna haja ya kununua nywele ya gharama, unaweza ukatumia Sensation Braids na tukakutengenezea vitu vingi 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 na vya tofauti kabisa. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaenda kununua rasta ya bunda 9,000, kumbe unaweza ukanunua Sensation ya 2,000 na ukatengeneza kitu chenye thamani ya zaidi hata ya pesa ambayo umenunulia. Lakini ni wapi utajifunza? Subscribe channel hii ya Farida Othman na kusisitiza utajua vitu vingi sana. Baada ya hapo tutaenda tukamfanyia mteja wetu makeup. Kuna wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, right?
Yes, tunaweza tukafanya makeup nzuri sana. Ukitaka seti nzima ya makeup shilingi 220,000. Sawa, umeona dada alivyopendeza. Nywele yetu unaweza ukaiachia, lakini pia unaweza tukaiachia katikati, unaweza ukaibana style kama hivi, you see. Lakini pia unaweza ukaibana, ukaiachilia, zingine zikarudi nyuma, ukazibana, zingine zikaja mbele. Yaani unaweza ukabana tofauti tofauti. Unaweza ukazibana kama hivi, ukafunga na kilemba chako. Unaweza ukatengeneza kama hivi njia mbili. Jamani, you see? Dada alipendeza sana. Mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi, lakini usiache kujiunga na magrupu yetu kwa mambo mengi mazuri zaidi. Asante na tukutane wakati mwingine.